Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi dawaun. Anasema kipenzi cha Allah, hakika yeye Allah tabaraka wa taala hakuteremsha maradhi ila pia ameyaletea dawa. Hii ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na ile aya ambayo yanasema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, amekumbieni uhai na umauti ili ya kuingizeni kwenye chumba cha mtihani. Miongoni mwa ibtilayati au tamrinati, miongoni mwa vyumba vya mitihani maradhi. Kwa sababu ukiugua ni vitu vinaandamana na subira, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka njia ya kuondosha maradhi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo mfasiri wa Qur'ani yote na maelekezo ya dini tunachukua kutoka kwake. Ina maana cha kumalizia hapo ni wajibu wetu sisi kujitibisha. Leo nitazungumzia maradhi mawili ambayo yanawasibu watoto wadogo, na kupitia maradhi haya lazima wapate dawa, na hizi dawa zinasaidia inshallahu khair. Tatizo la mwanzo ni tatizo la ukojovu wa kitandani. Watoto wengi wanakojoa kitandani, na mara nyingine kashafika darasa la pili, na unajua mkojo wa mtu mzima, kwanza mkojo ni sumu na harufu na kera. Godoro limekuwa jeusi, shauri ya mikojo. Kwa hiyo kama una mtoto wako kikojozi, awe wa kike au wa kiume, hii dawa inaitwa Ihtilam. Ihtilam ni njozi, ni dawa nzuri sana ya kukojoa kitandani, husaidia mtoto asikojoe kitandani, husaidia watu wazima pia, kwa sababu huyu ni shetani anasababisha mara nyingine mtu mzima lakini anajisaidia kitandani. Husaidia wasikojoe na huzuia zile njozi za kukojoa, maana mtu huhisi yuko chooni alafu anakojoa. Mtu yoyote mwenye matatizo ya kukojoa kitandani, insha Allah aichukue hii dawa hii njema, itamsaidia, walillahi alhamdu. Dawa yake ya pili inaitwa Wasilatul Fahami. Wale watoto vichwa vigumu wamekuwa mambumbumbu pia, ufahamu hawafaulu masomo, na pengine mwanzo walikuwa akifaulu. Sometime inakuwa ni issue za hasad hizi, au sometime ni matatizo ya ubongo tu ule umechoka. Basi dawa hii si kuhifadhi tu, hata kumbukumbu mwenye matatizo ya kusahau sahau, Wasilatul Faham, usaidizi wa utambuzi. Shekhe kaandika ni dawa nzuri ya ufahamu, kuongeza uelewa. Yani kuna baadhi ya vitu ukivitumia vinachaji akili, lakini pia kuchangamsha akili. Akili itakiwa iwe faster kuliko kompyuta. Ukifanya hivi ishakupa majibu ya haraka haraka akili. Lakini kuongeza kumbukumbu, na hili ni tatizo bana. Mtu kila saa tafuta funguo zake, kumbe ziko mfukoni, mara kashapoteza simu yake, kumbukumbu hakuna. Lakini pia kutibia kusahau mara kwa mara. Hizi dawa mbili, popote ulipo tupo, namba zetu hizi hapa. Angalia hizi namba na zinapita kwa runinga yako. Hakikisha ukihitaji dawa hii, ukitaka kufanya malipo, hiyo namba unaolipia ihakikishie inatokea kwa jina la mimi ambayo